Kwa hiyo moyo ndio unaotakiwa kushughulikiwa na uweze kurudishwa. Basi mtu aniandikie hiyo alafu atatusaidia kwenye maombi. Andika moyo, kipengele cha kwanza. Cha pili, ushindani wa ndani. Moyo kugeuka ni jambo moja, lakini kuna ushindani wa ndani. Ushindani wa ndani ni ule upinzani ambao ninakabiliana nao wakati natakiwa kufanya, alafu nasikia sauti ndani yangu inasema usifanye ama fanya hivi, wakati natakiwa kufanya hivi. Huo ndio ule upinzani ambao ulioko ndani yangu. Ushindani huo ndani yangu ina maana hakuko salama. Nikisema ndani yangu namaanisha kwenye ulimwengu wangu wa roho ambao natakiwa uwe umesimama laini na Mungu, unakuwa hauko salama, kwa sababu kuna sauti mbili zinazungumza hapo. Na kama kuna sauti mbili ya fanya usifanye, ina maana hapo shetani ameshapata nafasi ya kupenya. Kwa hiyo tayari maisha yangu ya kiroho yako hatarini na yanabeba hatari ya kuangamia, kwa sababu sijui ni kipi ambacho kinastahili. Na mtu ambaye ndani yake kuna ushindani wa namna hiyo ndio mtu ambaye atakuja kwangu atataka nimshauri. Mimi nitajua alikuja kwangu nimshauri, nitamshauri. Akitoka kwangu atamfuata Emmanuel tena, atamweleza tena, naye amshauri. Akitoka kwa Emmanuel ataenda kwa Dorcas. Ni mtu ambaye ndani yake kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake kuna nini? Kuna matatizo. Ufalme, ulimwengu wake wa rohoni umeshaingiliwa na ufalme wa giza. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ulimwengu wake wa rohoni umeingiliwa na ufalme wa giza ni mtu ambaye hawezi kufunua hazina iliyoko ndani yake, kwa sababu ni mtu ambaye anaishi katika mashaka. Mashaka. Ni mtu anayeishi katika wasiwasi. Mashaka yamejaa ndani yake tele. Hajui anatakiwa kuamua nini. Wakati mwingine anataka mtu amwamulie. Hakuna mtu anaweza kaamua hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kaamua, kwa sababu ni Mungu aliweka ndani yako hatima hiyo. Aliweka ndani yako vielelezo, viwekezo ambavyo ndio vitakufikisha kwenye hatima. Hapo mtu hata usitafute ushauri, ondoa ile giza ambalo limeingia, ili pabaki sasa na ile nuru, ndiposa uweze kujua mwelekeo ukoje. Amen. Anayeniandikia na niandikie na hiyo pia, kuondoa hiyo giza katika hiyo eneo la ushindani, kwamba ushindani unakuwa uko ndani na mtu anakuwa hawezi kufanya maamuzi. Hazina iliyowekwa ndani yetu sio lazima ikubalike na mimi. Mahali ambapo panapokuja kuleta maana ya hili neno ushindani ndani, hazina ambayo imewekwa ndani yangu haina maana, kwa sababu Mungu huwa haangalii matakwa yangu mimi ndio akaweka hazina ndani yangu. Mungu haangalii matakwa yangu ndio aweke hazina ndani yangu. Mungu aliponiumba aliangalia alinileta ama ananileta duniani kufanya nini, maisha yangu ni nini, faida yangu ni nini, ndipo akaniwekea hivyo viwekezi. Kwa maana hiyo haihitaji mimi kuvifurahia ama nione kwamba vyanifaa ndio nivifuate, ama nione kwamba havinifai alafu ndio niache, kwa sababu hivyo viko juu na nje ya uwezo wangu. Viko juu na nje ya uwezo wangu. Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 26. Viko juu ya uwezo wa mimi. Mstari ule wa 26 nitasoma. Anasema akihesabu, na nianzie 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Alistahimili kwa sababu ya kile kilichowekwa ndani yake. Akastahimili kwa sababu ya kile ambacho kisichoonekana.
Yeye akajua ni Mungu amenituma. Kwa hiyo haina haja kwamba ina moyo wangu umeridhia, matakwa yangu yako sawa, mimi nimeyaonaje? Sasa tukija kwa Musa, kwa nini tumemsoma Musa hapa? Kwa sababu katika mazingira ya kibinadamu Musa alilelewa kwa Farao. Kwa hiyo ukiweka katika mazingira ya kibinadamu inakataa ye Musa kwenda kumchallenge Farao. Kwa sababu Farao alikuwa ni babu yake, maanake aliwekwa kuwa mtoto wa binti Farao, alimuokota. Kwa hiyo amekula meza moja na mfalme, amelala nyumba moja na mfalme, amepewa wadhifa wa kifalme kusimamia tena hilo taifa ambalo leo anaambiwa enda akalitoa. Alafu leo Mungu anamwambia ati nenda kwa simame kwa Farao ukamwambie A B C D X Y Z. Inakuja hiyo kibinadamu haiji. Ndio tukasema kwamba hiyo hazina haitakiwi wala haina maana kwamba ikubalike na mimi. Kwa Musa haikukubalika, kinecha haikukubalika, lakini ilibidi iwe hivyo. Amen. Ilibidi iwe hivyo. Kwa hiyo tunapotazama tukasema inabidi iwe hivyo, ndio maana kwamba inabidi niuondoe ule ushindani sasa ndani yangu, nishughulikie kile ambacho kinacholeta ushindani ndani yangu, hata nishindwe mimi kusimamia ama kufanya ama nikatae ama nione siridhiki. Kila mtu sasa hivi hata kwenye utumishi, kazi ya Mungu, lakini tunataka tufanye tunavyotaka sisi. Dunia ni ya Mungu, yeye ndiye anatupeleka, anatuallocate, lakini bado mimi nataka nijiallocate mwenyewe ninakotaka mimi. Neema Mungu itoshe, kwa uwezo wake atatuwezesha. Mtu anaweza akaacha mlango wazi aliofungia hazina yake, anaweza akaacha mlango wazi uliofungia hazina yake kwa sababu tu moyo wake umekataa. Kwa hiyo unafika mahali unafungulia mlango wa adui katika maisha yako kwa kuto kukubali, kwa sababu nimeona hii haifai na mimi basi siendi, sifanyi. Huo ni mlango tayari wa adui wa kutokutii. Na hicho ndicho ambacho Sauli alifanya. Sauli alipokuwa amepewa agizo, yeye akaenda akafanya vya kwake. Ulikuwa ni mlango na hakufika, yani hakutoka hapa na pale mlangoni kwenye ufalme wake. Yani hakutoka nje ya mlango. Kwa maana yake hakupewa nafasi hata ya kuenjoy ule ufalme. Pamoja na kwamba aliendelea kumiliki, lakini kumiliki aliendelea kumiliki katika shida, taabu, lakini sio katika lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii. Na hata alipoambiwa aende akaue, akaangamize kule Waamaleki, yeye alienda pia akafanya anavyotaka yeye, kwa sababu moyo wake, fikra zake ziliona kwamba jamani, ng'ombe hawa tuwachinje? Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hao watafaa supu na Mungu anapenda sadaka, si tumpelekee. Kwa hiyo sivyo ninavyofikiri mimi. Sio mimi ndio nimwamulie Mungu anataka nini. Yeye ndio anajua anataka nini, ndio ananitumia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio mimi nimwambie Mungu nataka kwenda mahali fulani. Kama hana mpango na mahali hapo leo, kama sio wewe kwanza unatakiwa kwenda hapo. Kama sio viwekezo vilivyoko ndani yako havihusu hapo, havina uwezo wa kukabiliana pale, yuko ambaye amewekezewa kuhusu mahali pale. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanatushinda hata kusababisha hayo ambayo tunayoyasema yanatokea ndani yetu, kushindwa kufunua hazina ya Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, hata kama nitahubiri Injili kwa miaka yangu yote, nitakuwa sijaweza kufunua hazina iliyoko ndani yangu, kwa sababu sitatumika katika kile kiwango ambacho Mungu aliniwekea kutumika, ili kusababisha yale matokeo ambayo alikuwa ameyakusudia kwa kile ambacho nilichoweka ndani yangu. Nilitumika hivyo pia mimi, na sikuweza kutumika katika kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amekusudia, kwa maana ya kuleta udhihirisho wa matokeo yale ambayo alikuwa ameyakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanaupita mlango huo kwa sababu umefungwa. Mtu anaangalia mazingira, anaona kwamba hajui kwamba ule mlango umefungwa. Na nikupe mfano pia ya kwamba ni mlango umefungwa ndio, kwa sababu huioni hazina iliyoko ndani yake, lakini unaweza ukaiona ni safe kwa hapo, pesa zilizoko ndani, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna almasi, kuna kila kitu kule ndani, ambayo thamani ya vitu vilivyoko kule ndani ni vikubwa sana. Lakini mlango ule unakuwa umefungwa, na unapokuwa umefungwa, mimi sasa ndio natakiwa nitambue ya kwamba uweza wake Mungu na uhitaji ili niweze kufungua, sio kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kutoroka na sio kukaa mbali. Amina. Kwa hiyo sasa tunaangalia ukweli ni kwamba hakuna hazina yoyote hapa duniani iliyowekwa wazi hata siku moja. Tukiangalia habari ya madini, mawe, hizi madini ndio zilifichwa chini ya ardhi. Mungu alipogawa dunia, ulimwengu, nchi, silikuwa maji kote. Alafu Mungu alipokuwa anaitoa dunia, Shetani ndo alikuwa anaruka wakati wa Lucifer, ndo alikuwa anaruka kwenye mito ya nini, vito vya mawe, ndio ilikuwa ardhi yake akikanyaga, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kusujudu kwenye miguu ya Mungu na kusimamisha nini, sifa na kuabudu mbele zake Mungu. Na kwa sababu hiyo, wakati Mungu alipokuwa anaigawa sasa, aligawa akarudisha mawe yote ya thamani chini. Alirudisha chini kwa sababu isije ikazalisha katika dunia ambayo haifai tena kuzalishiwa vitu vya thamani, ambapo vitu hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa, ndio alikuwa matofali yetu. Niliwafundisha darasani nafikiri. Ndio alikuwa yawe matofali yetu, ndio alikuwa yawe barabara zetu, sio lami hizi. Wachana na hizi tunawekewa hizi feki, hizo ndio zilikuwa ziwe tiles zetu za kukanyagia, lakini haikuwezekana tena kwa sababu zilifukiwa chini. Sasa ili kuweza kuzipata inabidi kwenda chini, chini ya ardhi ndio kuweza kuzipata hazina ambazo zimesitiriwa na kufichwa. Kwa hiyo hakuna hazina yoyote inayowekwa wazi. Uthamani wa hazina hizo zilizofichwa ardhini Mungu alikuwa amevithamanisha sana, na ndio maana hakuviruhusu vikakaa nje. Aliviruhusu, alivificha ili watu wang'ang'ane ndipo waweze kufika kule na kwenda kuvichukua. Haya, kwa hiyo vimefichwa chini ya ardhi. Hata fedha kama tunavyosema inawekwa kwenye strong room, inawekwa kwenye safe, na ikiwekwa kwenye safe sio kwamba inawekwa tu kwa sababu sanduku lile ni zito. Kuna kitu kinaitwa zile code numbers. Code numbers ni sanduku ambalo linafungwa kwa namba, sio kwa kufunga tu nakuja na kufunga na kufuli. Kija na kufunga na kufuli, mimi nakuja na nyundo. Piga ile kufuli nyundo tunapasuka mimi na yeye. Lakini inafungwa kwa code number. Code number ni namba ambayo namba yenyewe anayo yeye sasa. Hiyo code, lakini hazina yangu ndio imewekwa ndani yangu. Hiyo code anayo yeye. Sasa code hiyo ambayo alionayo, hiyo code number ndio hiyo ambayo anayotaka tuishi katika hiyo. Ndio ananitaka mimi sasa kuipata ile code number ili niweze kufungulia ile hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kwa haraka haraka, nakimbia kwa sababu nataka by 15 minutes, dakika 15 ndio nimemaliza. Tunakimbia haraka haraka sababu tunakaribia kumaliza. Kodi namba hiyo ni muhimu kuzifahamu. Kodi namba ya kwanza ni amri yake Mungu. Kodi namba ya kwanza ni amri. Amri zake Mungu alizoziweka kwa ajili yetu. Hapo pamebeba kodi ya nini? Ya hazina yangu. Sio mimi naamua, ni yeye anaamua, ni amri. Natakiwa kuishi hivi. Hiyo ni amri inatoka kwake na sio kwangu. Ambayo utaandika Kumbukumbu sura ile ya 6. Kumbukumbu sura ya 6 utaiandika Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivuka na kumiliki. Mungu anasema na taifa la Israeli wafundishwe namna ya kuenda kuishi kule wanakoenda kuishi. Maanake hizo ni code ambazo Mungu anawapatia ili yale aliyosema nao kwamba nawapeleka katika nchi inayotiririka maziwa na asali, maziwa yaweze kutiririka, asali iweze kutiririka, na wao waweze kufaidi kulingana na kile ambacho Mungu amesema. Sio kwamba kwa sababu Mungu amesema ati kuna maziwa pale na kuna asali pale ndio nikienda nitapata. Lazima nipate kodi namba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kodi namba yake hawa wanaambiwa wafundishwe namna gani ya kuweza kwenda kuishi. Na leo tuna amri za Mungu ambazo zinatutaka sisi kuziishi, kuzitendea kazi ili tuweze kupokea, kufunua ile kodi namba, hazina ambayo tumeweka, Bwana ameweka ndani yetu. Namba mbili, kodi namba mbili, kanuni zake Mungu. Kanuni zake Mungu. Mtanisamea naenda haraka lakini neema ya Mungu inatosha. Kanuni zake Mungu. Kanuni zake Mungu. Alafu mbona kama namsikia anasema vitu vingine hapa. Naambiwa kwamba tena naambiwa slow down, slow down, slow down. Maana maombi mtakayoyafanya hapa ndio mnamalizia maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi mtakayoyafanya sasa ndio mtamalizia maombi yenu. Kwamba ndio yanakwenda kuweka ufunguo sasa wa maisha yetu. Kwa hiyo yamkini tunaweza tusirudi jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha tu mimi nitulie sasa. Kama tunamalizia saa 8:30, neema ya Mungu itoshe. Niende sasa kwa spidi yake. Anasema kanuni zake. Kanuni zake ziko kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. 30 mstari wa 11.
30 mstari wa 11 anasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulitenda. Kanuni za Mungu zinatakiwa ziandikwe kwenye kibao cha moyo wangu. Kanuni za Mungu sitakiwi kwenda kuzitafuta kokote. Haziko kwa mtu, hata kwangu mimi haziko, ziko kwake yeye. Mimi kama Helena niweze kuziishi, zinatakiwa ziandikwe katika kibao cha moyo wangu, ndiposa nitaweza kuziishi. Sasa leo unakuta kanisa linakimbia huku na kule na kule, hatutaweza. Ndio maana itanichukua wiki moja tu, ama itanichukua mwezi mmoja, ama miezi 6, nitarudi pale pale nilikokuwa. Nitajikuta napanda, lakini kama hizo kanuni hazijaandikwa kwenye kibao cha moyo wangu, baada ya miezi kadhaa, baada ya siku kadhaa, narudi kuwa mimi yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kusimama. Kuna gharama ya kusimama kuipata hiyo kodi. Ile kodi upate saa yoyote ukitaka kuingia, una ta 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 ta, unaingia. Unatembea kwenye kanuni zake. Na hauwezi kutembea kwenye kanuni zake kama hazijaandikwa kwenye kibao cha moyo wako. Ndio maana leo niko moto, kesho niko baridi. Leo nimebeba sura hii, kesho nimebeba sura hii. Leo watu wakiniona nimeokoka, kesho wanasikia natukana. Leo wakiniona, hizo ndio sura ambazo tunatembea nazo, kwa sababu code namba ya kanuni haijaandikwa kwenye kibao cha moyo wangu. Kwa hiyo inatakiwa iandikwe, ili ikishaandikwa inabakia kwenye kibao hicho. Ni nani ametufundisha? Mwalimu ametufundisha hapa asubuhi. Ndipo utakapokuwa unataka kutukana, anasema na wewe, anakuambia we, si umeokoka? Mbona unatukana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni wewe unasikia mtu nyamaza. Unanyamaza. Kwa sababu gani? Kanuni zimeandikwa ndani. Ndio maana anasema haziko juu mbinguni useme kwamba nani atapanda huko. Haziko sijui ng'ambo ya bahari useme nani ataniendea huko. Ziko kwenye kibao cha moyo wako. Ni wewe ufanye maamuzi, uzichukue, uziandike kwamba Mungu anataka nini kwangu, anataka niishi vipi, ili kwa jinsi anavyotaka ni adapt hiyo system, nichukue hiyo sasa, nianze kuiishi. Haihitaji maombi, inahitaji maamuzi. Inahitaji maamuzi. Usipofanya maamuzi, kila siku utakuja hapa madhabahuni kuomba kuhusu jambo hilo hilo moja, lakini ukitoka kwenye madhabahu hiyo unarudi pale pale. Lakini leo tutaomba. Hizi kodi tutazipitia moja kwa moja. Nafikiri ndio maana Bwana anasema tutazipitia moja moja, moja moja, moja moja. Tunataka ziandikwe hapa kwenye kibao cha mioyo yetu ili tuweze kuzitendea kazi. Ya tatu, sheria zake. Sheria zake. Sheria zake zinatakiwa nizifahamu, na si kuzifahamu tu, nizitendee kazi, yani niziishi, ziwe sehemu ya maisha yangu. Sio kufahamu tu, nizitendee kazi, niziishi, ziwe sehemu ya maisha yangu. Yani